Nikaanza kujihusisha na mambo ya kuvuta vuta ma smokings na nini. Nikaanza kuwa drunk fluently na kuwa drunk tu. Yani nilikuwa mwanaume ambaye nimekosa future yani kabisa. Yani nishajikatia tamaa. Ila namshukuru sana pia Lady Jaydee kwa moyo wake mzuri wa kunitoa streets. Maana nilikuwa nalala Maisha Club hapo kati, nalala kwenye makochi. Lakini JD, Mungu akubariki sana, akanipatia sehemu ya kukaa, nikawa nakula vizuri, nalala vizuri. Kwa hiyo Mungu ambariki sana Lady Jaydee kwa hicho kitu.
Yes, bana, huyu ni mmoja wa washiriki wa Bongo Star Search mwaka 2021 na ameweza kufika kwenye top 4 kuelekea finali. Na pengine story mbili tatu kuhusiana na kile ambacho kinaendelea ndani au kimeendelea ndani mpaka hapa ambapo wao wamefika. Mambo vipi?
Ah, poa poa, vipi bro?
Kama kawaida.
Ah, sana mshikaji wangu.
Mimi ningependa ujitambulishe, jina lako, ulipotokea.
Ah, kwa majina naitwa Elisha Hans, ni mshiriki kutoka Mbeya, Mbeya Ilemi. Kwa hiyo nawakilisha wana wa Ilemi, watoto wa maskini sisi, si unajua tena. Yeah.
Safari ilikuwaje ya kufika BSS mpaka kushiriki?
Safari yangu ya BSS imeanza mwaka 2018. Nikuja nikajaribu, nikatoka kwenye 13 bora. Nikaja mwaka jana nikatoka 20 bora, nikapigiwa kura na wananchi. Asanteni sana kwa support yenu. Japokuwa nimewadisappoint mara nyingi, lakini nashukuru sana. Nikarudishwa na wananchi, nimerudi tu nikatoka. Nilianza ku give up almost. Mara mwaka jana nilivyotoka, nili give up kiukweli, nikaanza kujihusisha na mambo ya kuvuta vuta ma smokings na nini. Nikaanza kuwa drunk fluently na kuwa drunk tu. Yani nilikuwa mwanaume ambaye nimekosa future yani kabisa. Yani nishajikatia tamaa. So hivyo nimeshamkera mama vya kutosha kwenye unywaji wangu wa pombe. Nishakutana na mambo kibao huko ambayo yani kujikatia tamaa, lakini at the end of the time hivyo mamangu haku give up kwangu, akaniambia just keep on trying. Nimekuja tena mwaka huu tena, alisema nisipokuja atanibeba anilete. Yani alisema lazima nije, maana mimi nilikuwa nawaza watu watanionaje, sijui nini, wataniona labda nang'ang'ania sana hii chance, sina vya kufanya vingine. Mamangu akasema ukizipata hizo hela maneno yatakaa kimya, we nenda kajaribu, don't give up on yourself. Kwa hiyo nikaacha kunywa pombe kwa hicho kipindi, nikaanza kuwa a good boy kidogo, nikawa na shape mwili wangu ili kidogo hata kwenye kamera nije kuonekana vizuri, maana nilikuwa yani sha macho yaliingia ndani, yani appearance ilikuwa hamna, mshikaji wangu. Nimegrind sana, ila namshukuru sana pia Lady Jaydee kwa moyo wake mzuri wa kunitoa streets, maana nilikuwa nalala Maisha Club hapo kati, nalala kwenye makochi, lakini JD, Mungu akubariki sana, akanipatia sehemu ya kukaa, nikawa nakula vizuri, nalala vizuri. Kwa hiyo Mungu ambariki sana Lady Jaydee kwa hicho kitu. Nakupenda sana dadangu yani.
Okay, kwa miaka hiyo ambayo ulishiriki mwaka 2018 na ukaja ukashiriki tena kwa mara ya pili mwaka ambao ulifuata nadhani. Tatizo lilikuwa wapi? Ni wapi ambapo ulikuwa unakosea? Jaji walikuwa wanakujaji wapi sana ambapo ulikuwa unakosea mpaka ukawa unatoka ni kama hivyo?
Kwenye uchaguzi wa nyimbo, lakini nadhani haikuwa muda sahihi kwa kipindi hicho wa mimi kufika, maana mwaka huu nimeimba nyimbo kama zile zile tu. Tena mwaka huu nimeimba nyimbo yangu hata ambayo haijulikani, ila watu wametokea kuipenda. Kwa hiyo nadhani haukuwa wakati wa Mungu kunitambulisha kwa jamii, yani haikuwa wakati wangu. Lakini mwaka huu ni wakati wangu, na ndio maana napigwa mawe sana, naonekana kama naringa, lakini watu wanavyoniongelea vibaya, ngoja nimvute huyo. Watu wananiongelea vibaya, lakini wangemuuliza huyu hapa jinsi ambavyo naishi na wenzangu kambini na nilivyo. Naomba uwaambie tu wananchi, yaani wananitukana tu bure, yani nashindwa kuelewa hata kwa kosa gani ambayo ninalo na nini. Lakini mimi nadhani Yusufu ni ananijua vizuri kwa sababu ni rafiki yangu pale kambini. Ya, kwa hiyo labda anaweza akaelezea vizuri. Muulize huyu hapa.
Jaji anaringa sana.
Eh,
Huwa anazingua sana.
hapana, ujue kitu kimoja ambacho lazima uelewe, tunavyokuwa tunaonekana kwenye TV ni tofauti kabisa na sisi tulivyo. Sometimes ujue kuna vitu unaweza ukawa inabidi uvifanye kutokana na the way. Sasa Asingekuwa yaonyesha wanayoyaonyesha, wasingekuwa wanamuongelea. Kwa hiyo mtu unaweza ukapendwa kwa chochote. When you talk about ukizungumzia platform, ili utrend lazima uwe una zuri, pia lazima uwe utatrend kwa mabaya. That's why mwingine atatrend kwa hiki, mwingine trending hazifanani. Kwa hiyo yeye tu hofu yake, lakini.
Kuna show moja nilifuatilia ambayo ulikuwa ukiperform wewe na wakati unapanda kwenye stage ukaimba afu baadaye ukakata, yaani afu ukasema urudie na vitu kama hivyo. Ile ilikuwaje?
Toka Yusufu hapa. Hebu ondoka. Ataiba matilio huyu. Ilikuwa nilivyosema cut siku ile ilikuwa niko so nervous. Sasa nimeanza "You're my light and my shadow", kuna ka bridge ilibidi niingizie. Ndio ningeweza kuendelea, ningeonekana sijakosea, lakini mimi nikasema, je niseme cut kwa sababu nishasahau maneno. Umeona lyrics zimetoka. Nikasema hapa Mungu wangu nishaaibika. Kwa hiyo baada ya kusema cut, mimi nilikuwa najua kwanza nyimbo yangu ya pili lazima iamshe, maana wakati nimeingia watu. Sasa pili niliposema tu cut, nimekuja kuanza tena, hamna mtu anayeshangilia. Nimefika nacheza nyimbo ya Burna Boy mwenyewe tu, nafanya hivi, naangalia huku hamna mtu anayeniangalia, nikasema this is the craziest thing.
Ni jaji gani ambaye amekuwa akikukata sana pale anapokujaji?
Hamna jaji mbaya kiukweli, ila siku ile wote walinipiga lungu na nadhani watu waliona, yani kila mtu umekosea, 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 na hicho ndo kimenijenga mpaka niko top 4 sasa hivi, maana bila kujengwa vile ningekuwa najiona hivyo niko sahihi. Lakini asanteni sana majaji kwa kutimiza ndoto yangu, kwa kunishauri. Nimefuata ushauri wenu mlionipa, leo hii niko hapa, so it's the best thing ever. Yeah.
Nimeona jinsi ambavyo Master J amekuwa real sana. Yaani kama ukikosea yeye anakuchana. Imeshatokea akakuchana afu mwenyewe ukawa discouraged na ukaumia na hivi.
Master J aliniponda, lakini Master J is the best coach. Naombeni watu wasimuone kama ni mtu ambaye anakunja sana, yani Master J yuko poa sana sana. Yani Master J namlinganisha pia kama na Salama, yani ndio wanakuwa real. Yani ujue mtu real lazima aonekane kama ni mbaya, lakini mtu real ndo yule anayekusahihisha. Yani ujue kuna muda mwingine anavyokuambia vile maneno mabaya unataka sasa ujitahidi ufanye mazuri ili apende. Sasa pale unapojitahidi kufanya mazuri ndo unazidi kuwa mzuri na wewe mwenyewe kupitia comments na nini. Kwa hiyo Master J, asante sana kwa kuwa mkali. Endelea hivyo hivyo na ukali wako baba.
Anyways, kwa watu ambao wanakufuatilia sasa hivi natamani wasikie vocal yako, waimbie kidogo tu.
Yeah. Okay, naomba ni
Okay, kunywa maji kwanza ushushie koo.
1, 2, 3. Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
Anyways, kwa by the way una vocal kali sana.
Yeah, naomba hata tano, mbona hata unipi tano mshikaji wangu?
Okay, tano hiyo hapo. Kwa kuelekea finali, kitu gani unawaambia watu ambao wanakufuatilia ambao wamekuwa kupigia kura tokea unaingia BSS?
Kitu ambacho nawaambia wote wanaopenda ninachokifanya, yeah, na wale ambao bado hawajadiscover ni kitu gani ambacho nakifanya, wakija kuiona hata hii interview, nawaambia baada ya BSS, mimi sitaongelea BSS, ndio naombe, natamani wanipigie kura ya BSS hivyo ambao wanajua kama nipo kwenye shindano, lakini ambacho natamani sana, unajua kuna baada ya BSS. Sasa baada ya BSS naombeni mnisupport tu ngoma zangu, niweze kupata hata subscribers 3,000, watu 3,000 wa kuangalia kwenye channel yangu ya YouTube. Yani itakuwa ni kitu kikubwa sana kwangu yani. Yeah, kwa hiyo naombeni nikitoa nyimbo mnisupport, muwe free kucomment kwamba hata nikikosea on some ways kwamba nimetoa nyimbo imekuwa haijawapendeza, mnaniambia tu kama mashabiki na nini. Kwa hiyo nitaendelea kujirekebisha na nini until at the end of the time nitakuwa perfect na mtapenda kazi zangu ninazofanya almost. So nawapenda sana mashabiki zangu sana sana.
Sikia, kabla sijakuacha, kuna story nilisikia kwa kuna baadhi ya washiriki kabla ya kushiriki kwenye BSS wanaenda kwanza kwa waganga waroge na nini. Wewe mzee wangu haukwenda huko?
Hizo si nimezipata sana. Marafiki zangu wengi wakawa wanasema, Elisha, wewe umeshiriki miaka 3, kaloge mwaka huu, kaloge. Sasa mimi mamangu ni mtu anayesali sana. Mimi na mamangu huwa tuna have a conversation kila usiku ya maombi na nini. Kwa hiyo japokuwa kipindi kile nilikuwa nalewa nachelewa kurudi, mama namkuta amenisubiri sebleni, anataka tuombe nikiwa nimelewa hivyo hivyo. Yaani maana nilikuwa mtoto mbaya hivyo mpaka nimebadilika sasa hivi, yani nipo hivi. It's about my mom. Kwa hiyo mama akawa ananiambia tu tuombe, tuombe, tuombe. Maombi ya mamangu mimi ndio yamenifikisha hapa, sio kwamba nina kipaji sana yani. Mama, yani asante sana kwa upande wangu all that time. So endelea tu kuniombea mwanao, nitakufanya uwe proud, uishi maisha mazuri. If I can do my best kwa ajili yako mamangu, nakupenda. Yeah.
Nikutakie heri mzee wangu, ukashinde, au sio?